Pesa, ufanye jambo fulani utaki, unapigwa, unadhalilishwa, unanyanyaswa. Mbaya zaidi unaweza kanyanyaswa mbele ya familia yako, lakini huwezi kwenda kushtaki popote. Na ukijaribu kwenda kushtaki ni kama umehatarisha maisha yako zaidi. Kwa hiyo unabaki unanyamaza hivyo huku ukipiga magoti na kufunga. Nadhani kwa watu wanaonijua wanaona mimi nilikuwa mwembamba sana kupita kiasi. Mimi sio mwembamba vile, lakini ni shida ambazo nilikuwa napitia. Haijalishi nilikuwa na pesa, lakini pesa sio kila kitu. Pesa, ubaya wa pesa hainunui amani. Hiyo hiyo pesa ndio ilinitengenezea maumivu. Unaona? Pesa nzuri kuwa na amani, lakini pesa hii kama una amani yenyewe ndio inageuka fimbo ya kukupigia. Kwa hiyo nilipitia mambo magumu. Nilikuja kumuona kwamba Yesu kumbe ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Mungu ndio kila kitu. Yaani Mungu ndio kila kitu. Ndio nimefika mahali nilibaki mimi na Mungu. Kwa sababu nilifika mahali niliishi, nilikuwa na kama nawindwa.
Niliposikia, yani mwanaume wangu nilimuona kama nimebeba sumu, nilimchukia hapo yule mwanaume. Na ni mzungu, alinipa pesa nzuri, lakini kwa nasikia natetemeka mpaka ile pesa nikaenda nikaitupa pale madhabahuni kanisani. Na kuru nzima hii Kenya yote wananijua mimi ni kwa kahaba, lakini ule wimbo ulinigusa, ndio ulinifanya nimekuja wapi? Kanisani. Kwa hiyo watu wengi wanaoshuhuda na hizi nyimbo. Kwa hiyo Sikwaziki ndio njia mojawapo ya watu kuhubiriwa. Unajua muziki una lugha. Kuna lugha ya muziki wa Injili na kuna lugha ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo muandaji anatakiwa ajue lugha zote hizo za muziki, ndo ajue kutofautisha. Hii ni gospel, hii ni Injili. Na kama hawezi, sio tu producer, lakini hata director wengi kwenye shooting, unakuta kushoot nyimbo za gospel hawezi, anaweza Bongo Flava. Kuna lugha ya muziki inaongea. Yaani ukimpelekea producer ambaye anajua muziki wa Injili tu, leo ukimwambia mrekodi pale nani, labda Rayvanny atashindwa. Ni ngumu sana, labda yani awe mtaalamu kweli anajua lugha ya muziki. Yeah. Mimi ni kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mtu ambaye nimepitia vitu vingi sana ambavyo naweza kumfundisha mwingine kwamba hapa bomoe pale. Kile unachokitegemea ndo kikuharibie. Yeah. Ni maisha niliyopitia ndo amefanya ni mimi nimeshadanganywa, nimeshatapeliwa, nimeshawaamini watu nikacheka nao, lakini wameshanipeleka polisi, wameshanifanyia vitu vingi vya ajabu. Yani unaangalia mema yako uliyowatendea yale pale, alafu huku mtu anageuka na kulipa jambo baya. Yani anapanga kabisa kukuua. Unagundua unasema na wewe tulikuwa wote. Mbona hata sasa hivi tumetoka kanisani wote?
Yani ndio hiyo, unaona. Kwa hiyo kunakuwa na secret agenda kwamba mtu anaweza kuwa na siri moyoni ya kukumaliza na usijue. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaonekana yalianza kupangwa kwanza roho kwa siri, ndio unaona yanatokea mwilini. Yeah. Mtoto wangu wa kwanza anaimba kuliko hata mimi ninavyoimba. Anaimba sana. Sema kwa sababu yuko shule, nilimwomba amalize shule kwanza. Unaweza ukatamani ukafikiri ataimba kama mimi, yeye anaimba sana worship. Na yani tuko tofauti hivyo. Yeye anaimba nyimbo za kuabudu sana ndo anapenda. Na anaziimba kweli. Na anaimba sana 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 sana. Yaani anaimba hata ukimsikiliza hivi unaweza ukatoa machozi. Anaimba sana. Lakini wakati wa Bwana ukifika atafanya. Kiukweli mimi jamani, yani hata sina idadi ya watu, ni wengi. Unaweza ukasema huyu ukakuta kuna mwingine huko ndo huyu naye kuna mwingine, mpaka mwingine anasema mimi ni mtoto wa Rose Muhando na sio mtoto wangu, ila tu ile kupenda kuniinspire kunamfanya yani aone kama mimi ni mama yake kabisa. Unaona? Kwa hiyo wako wengi sana, hata sina idadi. Nikisema mmoja mmoja nitakosea. Maana ni wengi hapa Mwanza, wako wengi. Dar es Salaam, Nairobi huko ukienda wapi huko, yani wako watu wengi sana. Kwa hiyo nashukuru sana. Wako wengi. Kwa mfano unaona kama hivi labda huyu dada Happy Mwakyusa, wananifuata watu wengi kuniomba ushauri. Wako wengine hata nikiwatajia majina hapa hamwezi kuwajua. Wako wengi wanasema nifanye nini kuhusu muziki, wengine niko na message zao kibao, ni shauri tu na washauri. Wengi, wengi, kuna wengi wanaoniomba ni ushauri wako wengi sana, hata sijui niseme nini. Kwanza inategemea kwa nini anataka kuimba na mimi. Unajua mambo hatuyachukui mwilini, tunaanzia rohoni. Kusudi lako ni nini? Si lazima nikuulize, lakini katika kuuliza lazima nimuulize Mungu. Mungu ataniambia tu kama unataka dili, najua unataka dili. Kama unafanya kwa ajili ya Mungu kweli, najua nitafanya kwako kwa Mungu kweli. Ya, lakini kigundua kwamba unataka tu dili, basi tutaenda hivyo kidili dili. Lakini kama unataka ya Mungu, nitasimama naye kama kwa Mungu. Yaani kwa kweli ni siri, ni neema tu, ni kwamba Mungu tu ananisaidia. Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Ubora unaweza ukawepo kwa sababu watu hawezi kufuata bure. Lakini kibibilia tunasema hakuna bora kuliko mwingine. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ni upendo wa watu kwangu, vile ni inspire wananipenda, na hiyo inanifanya inishawishi zaidi kumsogelea Mungu, kwa sababu ukiona watu wanakupenda na hujawafanyia chochote kizuri zaidi kuimba tu, basi unaona ni neema tuna kibali basi. Yeah. Sio sana, lakini sometimes nasikiliza kwa sababu muziki ni lugha inaongea. Na unajua, acha nikwambie, muziki ndio muziki tu hivi. Isipokuwa muziki ukibeba ukauweka imani ni vitu vili tofauti. Muziki ni mlio, ni ladha. Sawa? Habari ya imani ni mimi sasa na wewe peke yako. Lakini habari ya muziki ni ladha, kwa sababu zana zinazotumika ndio hizo hizo. Kama ni kinanda ndio hicho hicho. Kama ni studio ndio hizo hizo. Upigaji ndio huo huo. Kinanda atashika hapo, wa bongo flavor, wa gospel atashika kihizo hizo. Kwa hiyo muziki ni ladha. Muziki sio imani, muziki ni ladha ya mtu, kwa sababu sio dini. Yeah. Mimi Tanzania nawasikiliza karibia wote, kina Diamond, kina Harmonize, Rayvanny nampenda sana. Nawasikiliza wengi, kina Zuchu nampenda sana. Namsikilizaga sana Zuchu. Unajua mimi nisoma madrasa, kwa hiyo Zuchu akiimba wakati mwingine huwa unakumbuka vile ulikuwa kanaimba huko zamani. Kwa hiyo napenda kumsikiliza na napenda na feel kitu ya napenda sana wa gospel na wasikiliza karibia asilimia zote na wasikiliza. Unajua mimi nasikiliza mtu mmoja mmoja, lakini pia napenda kwaya. Napenda sana kusikiliza kwaya za Roman Catholic, Sabato, Lutheran, Anglican na nini, kwa sababu wale wametumiwa kwenye misingi ya solfa notation. Kwa hiyo wakiimba kuna vitu unapata vingi vinakusaidia kama mwimbaji, na hiyo pia ni siri kubwa kwangu. Asishangai kwa sababu kama mimi nimehama kutoka kwenye Uislamu, mimi ni kwa Muislamu mpaka nimekuwa Mkristo, nimehama. Biblia inasema atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, twende wote. Kwa ni swala la mtu maamuzi ya kwake. Kitu kibaya ni ile mtu ameshikiwa na Mungu, hata kwenda mbinguni au motoni ni mtu anachagua kwamba mimi kwa tabia hizi unaenda motoni, kwa tabia hizi unaenda uzimani, kwa unachagua. Maoni yangu ni hivi, shida sio makelele, shida nani anaamini nini. Mimi ningetamani watu wote wamjue Mungu, maana watu wote ni wa Mungu, sawa? Lakini kulingana na katiba ya nchi, Serikali haina dini. Kwa hiyo ilimradi kama kelele sio kuvunja sheria ya nchi, mtu anaruhusiwa kupiga kelele. Mimi nisingeweza kusema kitu chochote. Lakini kama ningeambiwa nichague, ningewaambia hebu muje kanisani basi muimbe, au mnaenda msikitini, nendeni msikitini mkafanye nini huko kwenye nyumba za ibada. Hiyo nilikuwa natamani sana, kwa sababu tukiongea habari za bato kwa waongo. Sasa hii msikitini wakipiga azana, Wakristo wasema kelele, Wakristo wakiimba kama hivyo wanasema Waislamu wanasema nini? Makelele. Sasa nilimsikia Mheshimiwa Chalamila akasema sasa atakayeona mwenzake amemzidi kwa kelele atamfuata yeye. Kama unaweza una makelele yako, wewe piga makelele ili yule anayekerwa aje yeye huko. Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo niseme sina cha kusema, japo mimi ningesema natamani watu wote wangekuja kanisani au kwa nyumba zozote za ibada waimbe huko, wafurahie huko, lakini hakuna namna. We dini umetaka mwenyewe, ni swala lako la kwenda mbinguni, issue yako. Kwa hiyo mimi nami nitatafuta muda wangu, nikiona kama kelele kuomba nitaenda milimani, nitaenda kuomba huko. Mimi sina bodyguard. Mimi sio mpenzi sana wa mpira. Na wajua kwa kusikia, sababu watoto wangu wanapenda mpira. Kwa hiyo pale nyumbani vijana wangu dancers. Nyumbani kila mtu ana timu yake. Wewe zile kelele zinanifanya nijue Mayele anacheza Yanga, nijue si nani anacheza wapi hivyo. Neno langu moja kwa vijana ninachotaka, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku miaka haijaja miaka utakaposema kwamba mimi sina furaha katika hiyo. Yaani mahali utakapofika mahali ukawa shoga, ule ushoga ukaribu maisha yako, mahali utakapokuwa kibako ukaiba, siku utakayokuwa gerezani ndio siku mbaya. Unaona? Kwa hiyo kabla hujafikwa na hayo, ni afadhali umkumbuke Mungu, ukae miguuni kwa Mungu.
Sabora TV.